Tulipenda wenyewe.
Acheni niwakere.
Waungwana wao wanasema dakika za mchezo ni dakika 90. Sasa leo katika moja kati ya stori kubwa na habari kubwa katika swala zima la michezo, tukiwa tunaambamba katika michezo na kuangalia zile stori kubwa zote ambazo zimeweza kutufikia siku ya leo, ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi Oktoba mwaka 2020. Nadhani kila mtu amefahamu kwamba leo ni siku ya kipekee ya kuweza kumchagua yule kiongozi ambaye anahitaji aweze kumtumikia katika miaka 5 ijayo ama awamu ya pili ya uchaguzi wa mwaka 2020. Sasa kumekuwapo na stori kubwa kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club, wenyeji wa Msimbazi. Hawa jamaa ambao hivi karibuni wameonekana kupoteza mechi mbili mfululizo. Kila mtu amekuwa akistahamaki, kwa nini Simba? Nini ambacho kipo nyuma ya pazia mpaka timu ya Simba wekundu wa Msimbazi washindwe kuperform vizuri katika mchezo ulioweza kuchapwa kule Sumbawanga na mchezo ambao ulikuwa hivi juzi kati hapo katika viwanja vya Uhuru Dar es Salaam, wakiwa wanafaana na Ruvu Shooting. Kwa hiyo matokeo kama hayo yameweza kuwa ni sintofahamu kubwa sana mpaka watu wengine wakasema kwamba inawezekana kocha anaweza kawa yupo hati hati kuweza kutimuliwa katika klabu ya Simba. Kama ambavyo tunafahamu katika klabu nyingi za Bongo, endapokuwa timu inashindwa kuperform pasipokuwa na sababu maalum, kocha anakuwa yuko hati hati kuweza kutimuliwa. Sasa timu ya Simba imeweza kutoa tamko rasmi kuweza kuwapiga chini viongozi wanne ambao walikuwa wanashiriki vilivyo katika klabu hiyo, ambapo klabu ya Simba imewafuta kazi Mwarami Mohamed ambaye alikuwa ni kocha wa magolikipa na Patrick Rweyemamu ambaye alikuwa ni meneja wa timu ya Simba Sport Club, na hiyo ni kutokana na matokeo mabaya yaliyotokea katika mechi mbili mfululizo zilizoweza kupita dhidi ya Simba. Lakini haijaishia hapo, wameweza kufutwa kazi pia vijana wawili ambapo ni Ali Sharti ama Babchiko na Jacob, ambapo wao walikuwa kwenye kitengo cha habari cha klabu ya Simba Sport Club, ambapo wawili hao wameweza kufutwa kazi na kinachoelezwa kuwa karibu na CEO wa zamani Bwana Senzo Mazingiza. Na hayo ni baadhi tu kuhusiana na klabu ya Simba na yale yote ambayo yameweza kujiri kwa siku ya leo. Karibu sana, endelea kuungana nasi kila siku kufahamu habari za kimichezo mbalimbali na kandanda. Hii ni Real Time TV, tutakujuza mambo mengi sana ambayo inawezekana ulikuwa uko mbali nayo kuweza kuyafahamu. Sisi ndo wale ambao tunakufungulia upande wa pili wa dunia na kukujuza yote ambayo ulikuwa huyafahamu. Na kutakia siku njema.